Mkutano wa mataifa yenye majeshi nchini Somalia umemalizika nchini Uganda kwa kuomba msaada wa mataifa hayo iongezwe ili waendelee kuwa nchini humo, huku wakijenga uwezo wa jeshi la Somalia kuchukua wadhifa wa kulinda amani ya raia wake baadaye. Tishio la Al-Shabab bado ni kubwa, huku katika hii leo waasi hao wakiwa wameshambulia katika baadhi ya maeneo nchini Somalia. Umoja wa Ulaya ambao unalipia huduma za majeshi hayo ulipunguza malipo kutoka dola 1,000 hadi dola 800 huku wakishinikiza kuharakishwa kwa mipango ya kuondoa majeshi nchini humo. Lakini mashambulio ya hivi karibuni yamelazimisha kuahirishwa kwa msimamo huo, kama anavyoripoti mwenzetu Kasim Kayira kutoka Kampala.
Mkutano umekawia sana, zaidi ya saa 8 za majadiliano, karibu wakati huo wote ukiwa ni wa faragha. Swali kubwa, je, wako tayari AMISOM kuondolewa Somalia? Na ikiwa wataondoka, je, majeshi ya Somalia yenyewe yana uwezo wa kuweza kuendelea kulinda amani ndani ya nchi hiyo? Hilo ni swali ambalo kwa sasa, mpaka sasa hivi, kwa kweli inaonekana kuwafanya wengi kukuna vichwa. Hatimaye viongozi walijitokeza baada ya mikutano miwili bila shaka ambayo haikuwa rahisi kufikia mwafaka, kama anavyokiri Rais Yoweri Museveni wa Uganda.
Therefore, we had also another long confidential meeting with them.
Mataifa yote yenye majeshi nchini Somalia yamehudhuria: Ethiopia, Kenya, Djibouti, Burundi na Uganda, pamoja na wenyeji Somalia. Jumla wanajeshi 21,626. Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki anasema miaka 10 ya uwepo wa AMISOM nchini Somalia imezaa matunda na sasa lazima juhudi ziwekwe kwenye maeneo matatu muhimu.
Chronic humanitarian
Ni muhimu kuboresha usalama, hasa kupitia kupinganisha vyanzo vya itikadi kali kwa watu.
The federal government must be assisted to roll out services population centers, special attention to the need of the internally displaced persons, returnees, defectors, and former combatants.
Ni muhimu pia kuhakikisha utulivu unasambazwa kote nchini. Kufikia sasa, zaidi ya watu milioni 5 nchini humo wanahitaji misaada ya dharura. Na tatu, uwepo wa majeshi ya AMISOM ni muhimu sana kwa wakati huu mpaka pale amani itakapodhibitiwa kikamilifu. Kuna umuhimu wa kuendeleza ufadhili kwa AMISOM kuhakikisha kuendelea kuwepo.
Thirdly, AMISOM's continued presence.
Kuondoka kokote ni muhimu kufanywa kwa uangalifu.
Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed anashukuru kujitolea kwa mataifa yaliyochangia kijeshi, akisema Al-Shabab inaweza kushindwa kabisa, ila inaomba kuendeleza msaada wa mataifa wafadhili ili AMISOM iendelee kufanya jukumu lake, huku jeshi la Somalia lenyewe likijijenga kwa kushirikiana na raia wa Somalia.
And I believe we have succeeded by removing Al-Shabaab from areas that previously controlled by them.
Sina shaka kwamba tumeweza kufuzu katika vita dhidi ya Al-Shabab, hasa kwa kuwang'oa kutoka katika maeneo waliokuwa wakishikilia kama ngome zao.
But I believe we have a long way to go.
Lakini bila shaka bado tuna kazi kubwa, na hivyo naomba kuweka mbinu thabiti ili kuweza kuwashinda kabisa, kwani ninaamini kwa sasa wako dhaifu.
We need to put together a sound strategy in order to effectively fight against Al-Shabaab and defeat them.
Changamoto kubwa ya waasi wa Al-Shabab bado ni tishio kwa Somalia. Mkutano ukiendelea Ijumaa hii mjini Kampala, Al-Shabab wameshambulia na kuuteka mji wa Balad, kilomita 30 kutoka mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Shambulio lingine limefanywa mji wa Afgoye ambako AMISOM wamepoteza wanajeshi watatu, labda kusisitiza umuhimu wa uwepo wa wanajeshi wa AMISOM. Katika maeneo waliko wanajeshi wa AMISOM, utulivu umerudi kwa kiasi na kuwezesha raia kuendesha maisha ya kawaida iwezekanavyo, ila tishio la mashambulio ni la kila siku. Uhaba wa fedha huenda ukapelekea kupunguza walinda amani kutoka mataifa yenye majeshi huko, lakini mataifa yanaonyesha wasiwasi kwamba kuondolewa kwa majeshi hayo ghafla kunatishia kurejesha nchi hiyo hatarini. Mataifa kama Sweden, Denmark na Norway, hata Marekani wameonyesha kutaka ama utashi wa kuweza kufadhili mpango wa AMISOM kubaki ndani ya nchi hiyo. Somalia imekuwa kwenye hali ya vita tangu kung'olewa madarakani Rais Siad Barre mwaka 1991. Kazi kubwa ya kujenga jeshi jipya la taifa imekuwa ngumu ndani ya shirikisho tangu majeshi ya mataifa yalipofika nchini humo mwaka 2007. Kasim Kayira, Azam News, Kampala.